Naam, tunaendelea na mahojiano yetu katika siku ya leo. Tumepata nafasi ya kusikia kauli kutokana na aliyekuwa gavana kule Kajiado mwaka 2013 mpaka mwaka 2017. Tukapata na fursa pia ya kuzungumza na aliyekuwa na gavana katika maeneo ya Baringo mwaka 2013 mpaka mwaka 2017, bila kusahau John Mruttu alikadhalika kule Taita Taveta ambaye pia amerudi tena kutafuta kiti hicho, alafu na Jack Ranguma kule Kisumu ambaye amerudi kutafuta kiti hicho, na hivi sasa tuko na Nathif Jama ambaye pia vile vile amerudi kutafuta hicho kiti baada ya kuhudumia wakazi wa Garissa miaka mitano ya mwaka 2013 mpaka 2017. Kabla tuingie katika masuala ya usalama, ulikuwa unazungumza masuala ya elimu na kuna kitu nimekiona kwamba kimezungumziwa katika manifesto zote mbili, na sana nazungumziwa kuhusiana na kuhakikisha kwamba kunakuwa na walimu wa kutosha, jambo ambalo linaoana kabisa na kile ambacho umekuwa ukifanya katika miaka mitano yako ya kwanza. Lakini hapo hapo sija kusikia ukilalamika kuhusiana na miaka mitano ya kwanza. Maanake wengi waliozungumza waliotangulia wanasema ni kama tulifanya miwili, hatukufanya mitano. Sasa mitano kwa ni kwamba ni kuelewa, kujizoesha na kufanya mambo kama haya. Nathif Jama alifanya miaka mitano kiyeye, ama pia unaona kwamba miwili ndio ulianza kufanya kazi?
Mimi yangu hakika Rashid ilikuwa ni kwenda mbio, sikusubiri ati kwamba nizoee ama kujifunza, kwa sababu hali ambayo nilirithi kule ama nili take over was terrible, na haikupata fursa ya hakika kujizoeza ama kusubiri subiri. Yangu ilikuwa ati ni kuingia kikazi, na nafikiri my scorecard tumeachieve vizuri sana. Taban lazima kuna hiyo ambayo you multitask, ukijaribu kupata nafasi ya pia to learn the process na mambo kama haya, lakini hivyo hivyo you must really move very fast kwa sababu ya demands na needs ya watu kule. Upande wa walimu, shida kubwa ambayo tuko naye ni upande wa national schools, ndio ukosefu wa mwalimu hasa. Wajua, wafahamu kama kule eneo ya kaskazini mashariki kule kuna hii shida ya insecurity na mara kwa mara hutokea Al-Shabaab, na taban tulipata hiyo sisi pia hiyo shida 20, tulipovamiwa na hawa wajambazi wa Al-Shabaab mnamo I think it was 2015, na we lost a lot of teachers. Walimu wengi sana wa primary schools wetu wametoroka kule na hawakurudi tena. Lakini sisi what we could do ni kwamba while national government wakiwasaidia, sisi pia tulikuwa push, we were trying our best pia to employ local teachers wawasaidie.
Kwa sababu maana ni swala ndio maana nakuuliza, maana ni mambo ambayo yanaoana kwamba una nia ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu bora kule maeneo ya Garissa, la pia kuna walimu wako tayari kusomesha lakini wanahofia usalama wao. Sasa hapo nafikiri pana mtihani. Unaweza kutimiza malengo yako usalama ukipatikana, na pia vile vile unaweza shindwa kutimiza malengo yako usalama ukipatikana.
Ndio nasema kwamba wale walimu ambayo mostly wametoka pale na kwa ajili ya usalama ni wale wa down country teachers ambayo walikuwa wameenda kule kuwasomesha. Sasa jukumu yetu itakuwa ni kwamba we must have local teachers, walimu ya local, walimu wa kutoka hiyo eneo ya Garissa kwa mfano. Na ndio tukawa target, tukawa employ. Ingawa hakika wanasomesha national schools, lakini jukumu ilikuwa ni yetu sisi to chip in as governors, na tulifanya hivyo, na nafikiri pia hii pia ilifanyika kule Wajir mpaka na Mandera pia, kwa sababu huwezi kuacha schools ziwe tu zimekaa bila walimu. So tumejaribu, na hiyo ndio ukasema kwamba mambo ya security ambayo nafikiri umependelea nizungumzie kuhusu hiyo, ni kitu muhimu sana.
Naam.
Hakika bila security development itakuwa ni shida, na ndio sisi tumejaribu sana as governors kwamba we work with the national government. Tumejaribu kwanza tuwe na rapport nzuri sana na national government ambayo hakika ndio custodian ya security.
Naam.
Naam.
Lakini swala lako mbali kwamba ulikuwa gavana ama unatafuta ugavana, wewe mwenyewe tu kama mkazi wa Garissa, unadhani nini kinachangia utovu wa usalama maeneo yale? Kile kiini ambacho kinakufanya kwamba ifike mahali kwamba tutumie walimu wazawa kwa sababu wengine wanaondoka, nini ndio chimbuko la utovu wa usalama?
Masala kubwa ni kama nilikuwa nakwambia mambo ya Al-Shabaab ilikuwa ni hakika a big pain.
Na ndio mpaka leo inawastusha walimu wengi sana, hasa wale ambao wametoka pande hizi za down country, na hasa inawatorosha. Mpaka leo kuna shule kadhaa hawana walimu, especially zile schools ambazo ziko kwenye karibu na boda ya Somalia. Hii ni shida kubwa sana, na sisi tumejaribu na national government kiasi inawezekanavyo, yani tuwapatie walimu wa local, lakini bado njaa ni nyingi ama
Kama unavyosema sasa hivi unapokuwa unawania ugavana, lakini unahitaji zaidi kutoka kwa serikali ya kitaifa endapo utachaguliwa kuhakikisha kwamba wananchi wataishi kwa usalama.
naam. Naam.
Na umetoa mfano mzuri ukasema kwamba mlishirikiana na ama masuala ya kutafuta walimu wazawa, ukataja mifano kama Wajir, ukataja mfano kama Mandera, pia magavana wengine walifanya vitu kama hivyo.
Naam.
Kitu ambacho Wakenya wamekuwa wakijiuliza, mbona hatujaona jitihada za magavana wote wa kaskazini mashariki kuja kwa pamoja kuhakikisha kwamba swala zima la ukame ambao tumeona kwamba mifugo na fariki, watu wakati mwingine wanapoteza maisha yao, linatafutiwa suluhisho la kudumu?
Hii Rashid, ni insha, it has been discussed. Sisi kama magavana hapo awali tumezungumzia, tumekutana na tumesema kwamba tuwe long term plans on this matter. Ndio nikasema hapo awali kwamba kwa mfano mimi 2017 nilikuwa na plan ya big dryland farming. Dryland farming ambayo ni ili ikisaidia upande wa ukame, ikiwa ni kuwapatia watu kule chakula ama hata nyasi ama what do you call fodder kwa wanyama, kwa livestock wetu. So ni mambo tu ya kujipanga, na hakika hiyo plan nilikuwa naye na mpaka leo pia niko naye, na nafikiri kwamba nikirudi nitaitekeleza.
Sasa kuitekeleza. Kwa kazi uliweza kuifanya katika ulimwengu wa benki, kuna wengi walikuwa wanatarajia kwamba unapokuwa unaingia na unaapishwa utatumia network yako, utatumia rafiki ulionao kuweza kuifanya Garissa kuwa kitovu cha biashara katika sio tu kaskazini mashariki lakini nchini Kenya, manake una uzoefu na una marafiki na una kila kitu. Na mtu ameuliza, je, hilo tutaliona endapo yeye kama yeye atakukabidhi kura yako?
Rashid, nafikiri ingekuwa kuzuri tena nyinyi kama watu wa media mfanye your own research. Mimi nilipokuwa governor kule, the economy of Garissa imepanda sana, imepanda for different reasons. First of all, lazima kuwe kuna money circulation ya kutosha ili watu wa biashara pia wainuke, na hakika ushahidi mkubwa sana utaupata kule kiwanjani. Kulikuwa na hakika growth kubwa sana upande wa economy, businesses were booming. Upande wa networks za nje ni tele, na hakika baadhi za hizo networks zangu nimezitumia.
Unaweza kuzitumia. Maanake kwa nini anauliza hivi? Anauliza kwa sababu anasema isiwe kwamba tumefaidika miaka 5 na Nathif Jama, lakini anapoondoka ulichokifanya kiendelee. Kutakuwa bado, maana kama ilikuwa kitovu cha biashara Garissa na pesa ikatembea, uchumi ukaimarika, lakini je, inamaanisha wakati Nathif Jama yupo hali ije vile vile?
Sasa Rashid, hiyo sasa yaturegesha kwa masala ya yule ambaye atakuja after you. Ikiwa
So what can we do to ensure kwamba regardless nani anakuja, lakini yale mazuri yanaendelea? What can we do?
wallahi hile masala sasa ni mpaka labda kuwe kuna enough audits, enough stakeholders nyingi lazima ziwe zikitake an interest in what is happening in the county, kwa sababu ikiwa gavana moja atasukuma county kwa kiasi fulani, halafu yule mmoja aje ndio mambo yake ziharibike.
Naam.
Sasa hapo hakika ni mambo ya nani who are supposed to come and help in ensuring kwamba mambo zisorotoke kwa namba hivyo. I think national government audit departments should chip in ili wahakikishe kwamba mambo isiharibike.
Kuweza kuanza. Naam.
Na networks, kwa mfano, I'll just give you an example.
Naam.
Some of my networks, nilikuwa network kuzuri sana kule Uturki. Ndio mimi Garissa County nilikuwa ni governor pekee nilipata hizi magari zaitwa garbage collection vehicles, very modern. Hakukuwa na county nyingine ambayo hakika wamefaidika na mambo kama haya, hizo kama facilities kama hizo ambayo zimetokana na zile networks zangu. Kwa hivyo networks inshallah pia tutazidisha. I'll bring back my networks ili watu wa Garissa wafaidike tena.
Waweza kufaidika tena. Na unakwenda umeingia katika kampeni, sijui kama kampeni zenu za mwaka 2013 kwa ni kwamba watu wapewe ndio wafurike kiwanjani. Umekuja kwa kampeni za hivi sasa. Unaendeshaje kampeni zako na ni kitu gani ambacho umeona ambacho hakikufurahishi ambacho kipo katika kampeni za sasa?
Nafikiri Rashid, kampeni yangu has been very smooth mpaka sasa, alhamdulillah, kwa sababu hakika niko na sera nzuri na watu wa Garissa ni kama wananisupport kwa ajili ya sera yangu. Ndio mimi si mtu wa kuhamisha watu. Utaona wengine wanapoenda pahala fulani kufanya campaign, utaona malori za mabasi za watu wamejazana ili wapelekwe kule kuwashangilia. No, I don't do that. Mimi naenda kwa watu fulani, najua kwamba ni mashabiki wangu watanisupport kwa sababu niko na sera fulani, kwa sababu kule labda nimetekeleza wajibu.
Wewe ujazi kiwanja. Manake sasa hivi wenyewe wajua wana msemo wanapenda kutumia katika siasa, wanasema politics about perception, kwamba ukiwajaza ukionekana wengi inaonekana una nyadhifa chama.
Sijazi haya mambo siko na hiyo. Mimi kiwanja yangu huja, lakini haijai na watu ambaye nimewasafirisha. Ila jana locals ambaye whom I'm going to, ambaye who know me very well, ambaye wanajua yale ambaye nimewafanyia hapo awali. Hiyo ni moja. Ya pili, handouts ambaye wewe utawapatia watu haitakupatia kura, kwa sababu handouts watu washajua kwamba watakula, lakini ni sera. Umuhimu ni watu wajue kwamba wewe utawafanyia kazi, and I think that's where I belong to. Watu wa Garissa si kuwapatia handout ndio kuna watu wengine waamini, wagombaji wengine wameamini kwamba labda handout ndio itawasaidia, lakini mimi sio. Kwa mimi nina furaha kwamba tuko na agenda nzuri, tuko na manifesto nzuri, tuko na sera nzuri ambayo tunauza, na pia tuko kwenye club ya Azimio ambayo pia hakika pia inauzika vizuri sana kule kwetu.
Na bila shaka najua kwamba ungekuwa mbioni ukiuza sera zako, ungekuwa mbioni ukiwa Garissa unazungumza na wananchi, lakini tukakuomba mje studioni. Wenzako wengine tumezungumza nao moja kwa moja, lakini umefika. Hivyo basi labda ule muda ambao ungeutumia kule umeutumia hapa kutuelimisha mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Swali moja tu la kimfumo mzima wa ugatuzi na ugavana kwa ujumla, ni kipi ambacho unaona kwamba kikirekebishwa kitaboresha huu mfumo huu wa ugavana chini ya ugatuzi? Manake ulikuwepo, experience yako uliona, na nini ambacho nadhani kwamba kweli tuna ugatuzi lakini hapa pana dosari?
Mimi ningesema labda mbali na kuongeza kwa ile percentage ya devolution, what do you call, ile na budget, lakini nafikiri kitu muhimu zaidi ni ile uhusiano ya baina national governments na counties iwe ni nzuri, ile working relationship.
Pesa za kwenda katika Naam.
Kwa sababu kwa mfano mara mingi tunaona kwamba kuna msukumano ambaye hakika can impede on development. Kwa hivyo ile rapport between county governments and national governments lazima iwe nzuri sana, iwe bora kabisa, ili ikiwa ni mambo ya mathalan to pass on the funds, ikiwa ni relationship ya Ministry of Devolution na counties.
Naam.
So mi naona kwamba tuimarishe vizuri kabisa hiyo rapport ya between national government and counties itasaidia sana.
Kuweza kuendelea. Na nakupa dakika moja uweze kuzungumza na wakazi wa Garissa. Unawaambia wakazi wa Garissa kabla nikuachilie ukakutane nao mashinani.
Wakazi wa Garissa nafikiri tunafahamiana vizuri, na yangu tu ni kusema kwamba tushakaribia firimbi itapigwa tarehe 9, na hilo mwezi ambaye imebaki, watu wa Garissa msidanganywe, msipotezwe na watu wa kutoatoa handouts. Nyinyi ndio mtaathirika, mshaathirika kutosha. Watu wa Garissa mshaathirika kutosha miaka 5 hizo, na mnajua wenyewe hali vile ilivyo. Yangu kwa hivyo ni kusema kwamba go for a known track record. Mimi yangu si kubahatisha wala kujaribu. Mimi nikichagua watu wa Garissa nitaendelea na ile same way ambayo na hakika nilikimbia 2013 2017, ndio nitaendesha kazi na mtafurahi. Asanteni sana.
Naam, shukran sana Nadhif Jama anasema kwamba amependa, anasema kwamba tuangalie utendakazi wa mtu. Nafikiri ni ujumbe ambao tu usielekee tu Garissa peke yake, kwa kila eneo na kwa kila wadhifa, kuanzia kwa mwakilishi wadi kwenda kwa mwakilishi wa mwanamke kwenda kwa mbunge, useneta, ugavana, hata wadhifa wa urais. Tuangalieni utendakazi wa mtu ndio tuweze kuangalia tunampa mtu ambaye kesho atafanya na atalalamika baada ya kutofanya. Asante sana Nadhif Jama kwa kutenga muda kwa kuja studio na kuzungumza nasi. Kila laheri katika safari yako ya kutafuta kiti cha ugavana maeneo ya Garissa. Na pia vile vile Jack Ranguma, shukran sana. John Mrutu, asante sana. Emmanuel Cheboi, shukran sana. Na pia vile vile David Nkedianye, asante sana kwa kuweza kuchangia kwa njia moja ama nyingine katika mada yetu ya leo. Kuweni na mchana mwema, tutarudi na taarifa kuu baada ya muda usiokuwa mrefu.